Yake, kumbe wala wanamchukua, kwa nini hukuja kanisani? Pasi na kujua pale nyumbani kitu gani chaendelea. Yule akienda kule anakwenda piga makofi ana nini, ambapo hakuna vibaya, si makofi ni yako tu hayo, piga tu wewe. Huyo huyo mtu tuna wanafunzi hao, huyo huyo ikifika dhuhuri anakwenda msikitini, lakini hajui tofauti. Maskini ya Mungu, utamlaumu nini? Sasa hapa mimi ombi langu katika hii hutuba yote hii nasema, hebu hata uko njiani ukiwakuta, hebu pay attention kidogo kwamba Waislamu tunatambulika sisi. Hapa tuna classes nyingi, tunamfisha kompyuta kidogo kwa tiatihamu kuja, manake kama mnavyojua hata sisi Qur'ani hatuchokesha sisi wazungumzaji. Ukiambiwa kuna nani anakwenda klasi ya Qur'ani hapa? Hakuna, hata mtu ajui Qur'ani haendi, hata darasa msikitini akai. Sasa je, na wao na shughuli walizonazo na kwamba kitu wenyewe wakijui hawaji, inabidi tuwavutevute, njoeni tuwafundisha kazi ya kushona, tuwafundisha hizi mifuko, tunawatrain hapa. Alhamdulillah, ametokea fadhili wawili watatu ambao nilia cherehani. Huyu madam, simama, Madam City kule Kwale ni mkubwa wa kusimamia wale madefu wote kutengeza shanga zile. Tulipokwenda kutembea kule ili kuonyesha urafiki sisi tulinunua shanga shilingi ngapi? Ngapi? 12,000 tulinunua kuonyesha kwamba sisi sasa watu wakienda pale wanunua zile shanga inakuwa income yao. Tukamwita hapa sisi tukamwambia njoo wafundishe madefu hapa ka. Sasa ameshawafundisha, tuna klasi ya kuwafundisha beads hapa, wavutiwe na wapate kitu cha kuishi. Tuna klasi hapa ya kufundisha hina, na wao tunawaambia wapo kama kuna maharusi harusi waitwe waende wakafanye nini. Kwa hivyo tutatoa certificate hapa kama ya watu 10 wameshajifundisha hina. Kwa hivyo tunaomba hata wale kina mama wana maharusi yao basi waite, hebu nitieni samini watu wawili waje nipake hina, tuwasaidie kwa boost. Huyu wana grupu yao wametengeza mifuko. Maskini ya Mungu wamekwenda kwa internet, wanatizama neno lote la Kiarabu, will you be my bee? Hii betu inatosha kwamba ni Kiarabu hii, huko nyuma ni Kizungu. Salamu alaikum, ili Waislamu wavutiwe, wanatamaa kwamba akiandika Kiarabu Waislamu watanunua. Sasa pia wapeni support mkiona huko, wanunulieni vitu kama hivi. Kuna kibanda kule cha inauza peremende nini nini, wanavaa hijabu, nipe maji wewe, nipe nini. Kumbe sisi tuna support. Hii ndio maana sisi tumewaita na tumealika watu wengi waje, wao waone kwamba kuna watu nyuma yao hawajapuuzwa. Nafikiri nimezungumza kiasi ya kueleza speech ya huyu. Mambo mengine tutasema inshallah baadaye. Sasa wafadhili wetu, majirani zetu ambao wametukaribisha hapa Serani, tuko hapa zaidi ya miaka 10. Kama mnavyosikia, hatulipi maji, hatulipi choo, tunapao choo sisi, hatulipi chochote, na wanakuja kutuangalia mara kwa mara. Kuna headmaster hapa, kuna deputy hapa, kuna chairman hapa, wote wanatupa support. Wakiona hii kazi inafanyika hapa, wanaona hapana, hapa tuwasaidie. Kwa hivyo naomba mimi mmoja katika headmaster, kama kuna komiti hapa, aje kidogo asalimie watu na atueleza. Tafadhali. Mashkuran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Sheikh Omar, mwalimu mkuu Serani. Ningependa tu wale nimeandamana nao wa wave pale walipo angalau pia wajulikane. Madam Salma, simama tafadhali wakuone. Deputy Head Teacher, tunafanya kazi vizuri. Wanakamati, nimeona Bwana Mbui, tunafanya kazi na wao vizuri. Kwa sababu wakati nimeona tu kidogo Bwana Mbowe, njoo salimie, lakini njoo salimie wapo karibu. Mr. Salim alumni yako wapi? Mr. Salim tafadhali. Wale alumni wa Serani? Alumni. Shukran. Salimia tu mwanakamati angalau alafu
Assalamu alaikum. Karibuni Serani. Karibuni Serani. Mjisikie mko nyumbani. Kila kitu inshallah nafikiri kitaenda sawa. Shukran.
Langu ni kuahidi tu Al-Samiun, ijapokuwa mmeketi miaka 13, msije mkaona labda mmekaa mzigo. Hamjakaa mzigo kwetu, tunafanya kazi vizuri na nyinyi, na nafikiri miongoni mwa yale mlioyasema sisi tumeyasikia, na nafikiri Serani tuko na madarasa mengi sana, madarasa yako mengi, na yale madarasa ambayo hayatumiki natumai yanapita zaidi ya 10. Kwa hivyo ni ushirikiano wa kila mmoja wetu, kwa sababu tunajua nguvu zao. Tukisema tu maybe watengeneze darasa moja linaweza kuwachukua muda mrefu, na kwa sababu hii ni public institution, mara kwa mara huwa anauliziwa ofisini. Mwanzo tu nitoe udhuru wa sub-county director Mr. Ali, nilikuwa nimemwalika awe hapa, lakini kwa sababu ya dharura yuko safarini, ameniambia yeye ameshindwa kufika. Kwa hivyo mchukue udhuru wa sub-county director. Nilikuwa nimemwalika angalau na yeye pia aone kile kinaendelea hapa. Anakijua vizuri kwa sababu mara kwa mara huwa anakuja na wanajua tuko na Al-Samiun hapa for the deaf. Kwa hivyo madarasa yapo, ikiwa wanahitaji moja, mawili, natumai tutaketi tu watuambie yale wanahitaji. Na ni sisi Waislamu tuwa support, kwa sababu madarasa yale ambayo hayatumiki mara nyingi unaweza pata maybe kama ni huko juu kuna hizo paa ziko katika hali mbaya, au kama ni floor ziko katika hali mbaya, tuweze kuwasaidia ili wapate madarasa yale wanayohitaji. Na endapo, kwa sababu kila mmoja na goals kama alivyosema, ikiwa wenyewe wana goals za kwamba wawe na center yao mahali, wasiwe hosted, tuwa support vile vile. Hatuwafungie kwa kunjia mbawa kwamba lazima mbaki hapa, la hasha. Sisi tunataka wawe hapa kwa sababu ni majirani zetu na tunafanya kazi nao vizuri. Na kuna wakati unaweza fikiria labda hawakujui, lakini wanajua huyu ni Madam Salma, huyu ni Mr. Sheikh, wakiwa na dharura. Hata wakati mwingine nilikuwa nashangaa maji yalipotea kidogo na wakawa nani maji, lakini nikaelewa ni maji hakuna, na nafikiri tukafanya mpango na wakapata. Kwa hivyo tuwa support, na nafikiri bidhaa ndio hizi zimetangazwa ziko hapa. Mimi imani yangu ni kwamba nafikiri hata bei ziko hapa. Naona 350 shillings. Ningepewa hii kazi ningezi advertise mara moja tununue sisi hapa. Na nafikiri ni vizuri zisibaki hapa. Yeah, zisibaki hapa. Sijui nianze hii kazi ama 350 Waislamu tuchukue hizi tuwa support. Tafadhali. Peleka Madam Salma. Mwingine. Peleka pale. Pale kwa madam.
Nitaka hii kubwa.
Wataka hiyo kubwa?
Mimi nitachukua hii.
Black impatikana mwenyewe.
Ehe. Kubakia moja. 350 shillings. Nafikiri madam chukua hizo pesa kabisa ili tuwa support. Kuna pochi hapa 150 shillings. 150 shillings iko pale 150. Kama zimebakia kule ziletwe. Haya, inshallah.
500 yake, amechukua 350, amechukua 90.
Shukran, jazakallahu khair. Tunashukuru kwa hilo. Kwa hivyo ni ndugu zetu, na tukitoka hapa NSSF, hivyo vibanda vingi huwa ni wao hapo. Wanauza maji, wanauza biskuti, wanauza kila aina ya vitu hapo. Kama Waislamu tunapokuja msikitini, tunapopitia maeneo haya, tununue katika hivyo vibanda ili tuweze kuwapatia support, kwa sababu ni ndugu zetu na tunajua hali zao kweli ni ngumu. Kama alivyosema, ni watu wa mwisho kupata taarifa. Sitaki kuwa mwingi wa maneno.
Mimi ni kuwahimiza tu kwamba tuko pamoja na nyinyi na madarasa mnayohitaji hapa tuko nayo, ni Waislamu tu wa support kuyarekebisha yale madarasa ili waweze kusoma. Inshallah, karibuni sana.
Asante mwalimu, ningetamani usimame hapa, mimi pia nipigwe bei tupate pesa. Kumbe una mdomo mzuri bwana, mimi nasahau bwana.
Nafikiri wale nakuja mara nyingi pale kwa tukiongea.
Sikujua kama una talent hii mimi.
Hawa nifanye wakati mwingine.
Inshallah.
Inshallah biidhnillah.
Ukija mara nyingine tutakuwa na bagi hapa ya tutakuja na pick up haswa.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Madam Salma, tunakuomba kidogo tupe words.
Shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi shrah sadri wa yassir al-amri wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Akizungumza mkubwa wangu protocol huwa sifai kuzungumza, lakini vile nimekuwa requested na Sheikh Ahmad kwa heshima yake itabidi nizungumze mmoja wa mawili. Nafikiri Mr. Sheikh amezungumza. Kwa majina anaitwa Salma Muhidin Ahmed, mimi ndiye deputy head teacher hapa, na alhamdulillah kuja Serani imekuwa na blessings nyingi sana na baraka. Japo nilipokuwa napata transfer kutoka Guru Nanak kule nilikuwa senior teacher, nikapata promotion as a deputy, nikatishwa vibaya sana, nikaambiwa provoke hiyo transfer, usiende Serani. Naizungumza hii kwa sababu wanakamati wangu wako hapa na Asamiun ni katika wale walionipatia moyo. Ustadh pale, my brother, nilivyokuja hapa yeye ndo mtu wa kwanza kunikaribisha, na nilivyokuja kulikuwa hakuna head teacher, nikabahatika nikawa acting head teacher kwa miezi 10. Alhamdulillah, Allahu Akbar. So baada ya hapo ni katika introduction nikaona Serani iko na privileges nyingi sana, ama iko na bahati nyingi sana. Kwa wale wasiojua Serani, Serani yaitwa comprehensive school, na maana ya comprehensive school ni shule ambayo ndani yake iko na primary na ECD, wale early child ama nursery zamani kwa tukiwaita. Lakini sisi kwetu itabidi Serani tuipe jina more than a comprehensive school. Maybe mtu ataniuliza why. Serani Primary School ama Serani Comprehensive School tuko na special mental handicapped unit hapa Serani. Wale watoto au wanafunzi wenye akili tahira, akili zao ambayo kidogo zimekuwa challenged, tuko nayo, tunaita mentally challenged. Tuko na unit hapa na watoto mashallahu wanaenda wakiongezeka kila siku. Kwa hivyo wewe kama mzazi au wewe kama mwanajamii, kama uko na mtoto wako ambao ako na akili ambayo kidogo ni mentally challenged, twakuomba usimfiche huyo mtoto. Tuko na walimu ambao ni experienced, tafadhalini tuleteeni watoto aina hiyo. La pili, tuko na Asamiun. Alhamdulillah, wallahi Asamiun, mimi nitaka kusema ni kwamba nimekuwa baraka katika hii shule yetu. Nimeshukuru wale wanakamati ambao wamenitangulia hapa, walio accommodate na wakakubali kwa miaka 10. Leo asubuhi kidogo moyo wangu umetamaushwa Ustadh Ahmad alivyoniambia huenda pengine tukagura tukaondoka hapa tunatafuta mahali pakubwa kwa sababu family imeongezeka. Naam, ni kweli na wana haki, lakini mimi nitakuwa na ombi, pengine mkiwapeleka wale wa upper grade, wale wa lower grade tuachieni muwasomeshe hapa hapa, na nafikiri headmaster wangu ananisupport pamoja na wanakamati kwa hilo. Kwa nini nasema hivyo? Haya mambo mengi ambayo yanafanyika hapa Serani, Serani imebadilika sura, imebadilika na jina. Umeona Serani imepakwa marangi, Serani ma classes zimetengenezwa, vyoo vimetengenezwa, tuko na computer class, na hakika na imani ni kwa sababu ya hawa Alsamiun, dua zao kutuombea kila wakati. Kwa hivyo Ustadh Ahmad, hiyo ni ombi, mkitaka kuondoka toatieni hata kama ni class moja, angalau wale wa ECD ama wale wa pengine hawa kushona vikapu ama wa kompyuta, muwe na class moja hapa ili at least image yenu isiondoke hapa insha Allah. La mwisho kabisa ni kwamba wanajamii, Nawaomba tena nyinyi muwe mabalozi, kuweni ambassador wa kuuza jina la Serani. Jina la Serani lisichafuliwe, ili watu ambao wataka kuwaleta watoto wao hapa wasiwe kama wale wengine ambao mimi ikiwa mmoja wao nilikuwa disappointed, niliambiwa maneno mengi ili nisije hapa, lakini nilivyokuja nikaona hali ni nyingine. Hawa watoto they are more disciplined than any other child in this world. Wallahi huwezi kupita wakusalimie na hawajui kuzungumza. Hawa wetu ambao ni regular waweza kupita mara nyingine wakakupiga hata kikumbo wakataka kuangusha, lakini hawa wakikuona watakuwevia na watakusmailia kuonesha kwamba they recognize you. Wakifika upande wa kwenda chooni hawaendi wakachafua vyoo. Alhamdulillah. Walimu mna kazi mzuri, Ustadh Ahmad pamoja na walimu wako, shukran sana. Wamewafundisha nidhamu ya hali ya juu. Hatujapata complain kwamba hawa watoto wameenda chooni ama wameenda mahali popote kuharibu kitu chochote. Kwa hivyo hilo hatuchukulii ni kitu rahisi, ni kitu kwamba kuonesha kuna maadili mazuri na kuna akhlaq mzuri, apart from kuwa mnawafundisha mambo ya secular, lakini pia kuna mambo ya akhlaq ambao watu kama hawa ambao wanafundishwa. Kwa hivyo tukiyazungumza Asamyuni ni mengi sana, lakini nawakaribisha tena Serani, karibuni sana. Hapa ni nyumbani, nyinyi ni ndugu zetu, na nyinyi nyote ambao mko hapa, tafadhalini tuleteeni wanafunzi. Shule ya chekechea tuko nayo hapa ambayo ni nursery, tuna accommodate both boys and girls kuanzia miaka 3 mpaka miaka 6. Tuko na baby class na PP1 na PP2. Tuleteeni mkitaka wale ambao ni mentally handicapped, tuna klasi, tuko na walimu ambao wamebobea. Regular classes from grade 1 to grade 8. Nafasi ziko, we have enough classrooms and we have professionals and qualified teachers. Kwa haya mengi, wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, programu yetu ilikuwa tumalize saa 9:15, imebakia robo saa tumalize. Kwa hivyo naomba mstahimili, bado tuko katika wakati. Tuko katika wakati. Imebakia watu wawili watufungie programu yetu. Kwanza tuna mwakilishi wetu ambaye tumekuwa naye bega kwa bega, Sheikh Badi, ambaye amekuwa akitutembelea vitu vingi kupitia hii cherehani, vitu vingine vingi. Amekuwa yeye ndio mwakilishi wa hilo shirika, kwamba tunapitia kwake, tunapata hii cherehani, tunapata vitu vidogo. Alhamdulillah. Huyo atazungumza machache. Alafu tuna mgeni wa heshima ambaye ni Dr. Adam Mwendwa, ambaye ndio atazindua Qur'ani na atatoa certificate. Shughuli zetu zitakuwa zimefika mwisho, na tunaomba walio wanazungumza waende haraka haraka kutokana na hali ya anga inabadilika. Kwa hivyo tungemuomba Sheikh Badi aje atupe yale machache alionayo, alafu tumkaribishe mgeni wa heshima Dr. Adam Mwenda afunge kikao chetu. Asalamu alaykum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sauti zote mmezisikia isipokuwa sauti ya Sheikh Salim al-Maawi. Kwa hivyo nitairejelea tena salamu ujibwe peke yako. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Kwanza kabisa nimekuwa na furaha nyingi sana kwa mwaka huu kuweza kuiona hafla hii imeweza kufanyika hapa uwanjani, na inshallah tutatarajia mwakani tutaifanya holini, ima holi ya Jubilee ama holi ya Islamic Center ama holi nyingine yoyote kubwa. Semeni amin. Mwaka jana hafla hii ilifanyika kwenye rumu ile pale, Na ndio mwanzo, na kila tukienda kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu tutazidi kupanuka kwa khairi yake inshallah. Semeni amin. Pili, nina furaha sana kwa kuwa nimesimama mbele ya mwalimu wangu Dr. Adam ambaye amenifundisha tukiwa na yeye katika RAF University. Amenisomesha katika degree yangu ya kwanza na akanisomesha katika degree yangu ya pili ya master degree nikiwa na yeye. Mwenyezi Mungu amjaze khairi Dr. Adam, na ni mwanaharakati sana, na nimefurahi kuwa yeye ndio anatufungulia leo. Dr. Adam, jazakallahu khair. Hongera kwa timu mzima inayofuatana na Ahmad Othman kwa kuongoza kuwasaidia hawa ndugu zetu ambao wana ulemavu. Mwenyezi Mungu, Sheikh Muhammad, Sheikh Othman, Mwenyezi Mungu akujaze khairi. Juhudi unaoifanya ni kubwa sana, na inshallah Mwenyezi Mungu atakujalia wewe na timu yako nyote mnaoshirikiana na watu wa Serani, awajalie katika mizani ya hasanatikum. Mimi nimesimama hapa kama mwakilishi wa HTC. HTC ambalo ni shirika tunalojiita Hope Through Clothes. Shirika hili liko London na tunajaribu kwa misaada michache tunaoweza kushirikiana na ndugu zetu hao As-Sami'un, kuweza kushirikiana na wao katika kusaidiana ili kila mtu aweze kujihisi na yeye yumo katika ulimwengu kama huu na aweze kupata ile nafasi yake katika maisha yake. Shirika hili la HTC tumeweza kushirikiana na As-Sami'un madrasa hii kwa kuwapatia verehani na pia vile vile kwa kuwaletea mashini za kupima masikio na kufanya vipimo mbalimbali vya wale ambao ni madefu, na pia vile vile tumeweza kushirikiana na wao katika kuwafungulia na kuwaanzishia biashara hawa ambao wana ulemavu wa aina hii kupitia mikono ya As-Sami'un. Wengi wao wameweza kupata support ya kuanzisha biashara. Na HTC inao ahadi ambao imezitukua na inshallah tutazidi kuzikamilisha. Miongoni mwa ahadi ambao zimechukuliwa ni wapate vipimo vya kuwasaidia kuwapima hawa madefu, namna ya kuwajua kiwango chao na kiasi chao, ambao mashini inajulikana kwa jina la Audrometer inshallah, na mengine mingi ambao tutaraji kushirikiana na As-Sami'un na sisi ndugu zao kutoka kule sehemu wanaoshirikiana na sisi kutoka sehemu za Canada, ili kuweza kuwasaidia na kuweza kuwatia nguvu zaidi. Inshallah mimi sina mengi zaidi isipokuwa namuona kijana wa Help ya Team pia uko pale, ujue hapa pia manake wana kazi kubwa sana wanafanya wale Help ya Team katika kusaidia. Sheikh, naomba usimame. Nani Ahmed sio? Yahya, Sheikh Yahya naomba usimame. Help ya Team, nataka nikuambie kwamba ujue hapa Sheikh Ahmed Othman anahitaji sana kushikwa mkono katika kazi hii anaoifanya, na mingi utayasikia hapa yatakaoelezwa, na wewe utachukua hatua moja mbili kuweza kusapotiana na wao katika hili wanalolifanya. Sheikh Yahya ni kijana ambaye huyu anafanya kazi kubwa sana ya misaada mbalimbali kwa jamii, bil akhasi yatim, mayatima, mambo mingi wamefanya, na inshallah hapa nao atakuwa ametia katika sikio na atafuatilizia katika kuja kushirikiana na sisi katika klasi hii ya As-Sami'un. Shukran Ahmed, jazakallahu khair. Tumefurahi kwa ujio wako inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyu ni imamu huyu, ukampata nusu dakika anamaliza kila kitu.
Kwa muda mfupi amesema mambo yote. Alhamdulillah. Mwenyezi Mungu atupe fasaha kama wake inshallah. Hapa kuna kitu kidogo nataka kukumbusha, watu wengi wana karatasi mkononi. Hawa Hope Through Clothes, tulipokuwa tunababaika babaika habari ya kutaka kutengeza Qurani, kama mnavyojua kumweleza mtu kitu mpaka imwingie akilini kwanza ilikuwa shida. Kuna wengine waliahidi wakashindwa kufanya, lakini wao kule wakasema tumeshajua nini shida yenu. Tukaambia tunataka kompyuta yenye sifa hizi hizi hizi, tunataka printer mwenye hizi hizi, tunataka mashine hii. Wakasema ngojeni hapo hapo. Wiki moja tukapata vitu hivyo, ndio tukaanza kufanya Qurani. Kwa hivyo wao wana fungu lao ila yaumil qiyama, kwa sababu Qurani hii itasomwa mpaka siku ya Kiyama na madefu, na wao wana fungu lao kamili. Haya, tulipopata kutengeza, tushamaliza Qurani, sasa tukaanza kurusha katika mitandao. Jamani, changieni, changieni tufanye printing. Tukatoa mpaka gharama, wapi upeleke pesa. Tukachagua printer mmoja, tukasema peleka pale, hii kitabu kina gharimu shilingi 270, hii kaida ina gharimu shilingi 90. Tukatuma hizo vitu. Basi alhamdulillah, kuna watu waliochanga wakapeleka, wakachangia hiyo, na wengine wakachangia zaidi. Wote nao katika fungu, Mwenyezi Mungu ni tajiri, atawapa wale mwanzo na hawa waliochangia watawapa. Sasa imebakia nafasi moja, sio mimi naitoa, ni Mwenyezi Mungu. Msije mkasema shekhe mbona anavuta sana hapo. Kuna nafasi moja iliyobaki, tuna juzuu 1000 pale ndani. Hatukusudia kumpa mtu yoyote, tumekusudia iende shule ya madefu. Tulijaribu kwanza kutafuta wafadhili, tuwaite wale walimu wote, tukawaandikia barua waje hapa tuwafanyie training kama wiki 3. Kwa walimu ambao wanasomesha shule ni rahisi kujua hii saini ya Qurani. Ikawa tufanye wiki 2, ikashindikana. Kwanza tuanza wiki 3, tutafute mahali pa kulala, pa kula. Hawa Coast Province tu, ikashindikana. Tukateremsha wiki 2, ikashindikana. Wiki 1 ikashindikana. Kwa sababu watu wakiona 100000 anasema ngoja kidogo. Pesa zote za nini hizo? Hakuna njia nyingine. Na kwa hatuna njia nyingine, lazima tuwaite ile walimu tuwafundishe. Tulikwenda kwa walimu, kama mnavyojua walimu kule shule kuna walimu wa Kiislamu wanafundisha rii, lakini bahati nyingine hata hawakuchukuliwa na sifa kwamba wanajua dini. Wamesoma tu ile rii ile, saa nyingine inasomeshwa hata na Wakristo. Kwa hivyo Qurani ndio zero kabisa. Kwa hivyo kwanza tuna kazi ya kuwafundisha Qurani wale walimu kwanza. Alafu tuna kazi ya kuwafundisha sign language. Tumeshindwa kuwaita hapa, tumepata majuzuu tayari. Sasa zitafika vipi kule? Hiyo nafasi ya tatu. Hiyo karatasi uliyopewa kwa nyuma, tumeenda kaunti zote. Tumefanya gharama ya kwenda watu watatu, watakaa siku 2 kwa shule moja. Tutakwenda Jumamosi, Ijumaa tutapanga nao kwanza, tutakwenda Ijumaa, tutakaa nao Jumamosi, Jumapili, kwa sababu hatuwezi kuvunja nia ya shule. Tutawafundisha. Kwa walimu ni rahisi, siku 2 ama siku 3 inawatosha kuwafundisha namna ya kufundisha, alafu tuachie hizo kopi. Sasa kule kuna kwenda katika kaunti 47, kaunti 40 ndio zina shule ya madefu. Kuna shule yapata 40 na kitu ya mabubu, ya madefu. Sasa kila shule twende na watu watatu tukawafundishe. Sasa tumeweka hiyo barua unayo, ukigeuza kwa nyuma tumeeleza hapa mpaka Murang'a ni pesa ngapi, kila mtu anajua, hata uliza basi. Kulala pale siku moja ni pesa ngapi? Ni kitu ukitizama unaweza kufanya hesabu wewe mwenyewe. Sio jamaa hata kutia ndani hapo, hapana. Wajiri wapi? Tuna haja kuvisit hizo shule zote, na ni kazi ya mara moja, Lakini tutakwenda hatuachii Qur'ani, tunakwenda kuwafundisha alafu tuachie. Sasa kuna kopi 1000 pale zinataka tuzisambaze Kenya. Tulipokuwa Tanzania hatukwenda kwa nia ya kupeleka Qur'ani, tulikwenda kwa shughuli zetu, lakini tukabeba kopi 100. Tukifika Dar es Salaam tukauliza, mashule ya madefu hapa ni wapi? Tukaambiwa Al-Haramain kule ndio madefu wanakutana na kuna mkubwa madefu. Tukafika pale tukamwonyesha, jamaa, mwasomesha vipi Qur'ani nyinyi hapa? Wana madrasa kabisa. Wakasema tunasomesha through YouTube. Haya, hebu fungua YouTube tuone. Wanasoma YouTube, ukifungua YouTube utaona watoto wanasoma Qur'ani. Ile ni Kiindonesia, si Qur'ani. Ni kama wewe uende mtoto anazungumza kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, wewe utasema huyu anasoma Qur'ani. Qur'ani ni kitu tofauti. Ndio maana harufi za Qur'ani ni za Qur'ani, ile sign language. Basi tukakuta hata wao wasomi, tukawapa Qur'ani wakatizama, wakasema Wakenya mmetushinda, tupeni hizo kopi, na ikiwa mtafanya kopi hizi sura 4, mkiwa mtafanya kopi nyingine, wakatuchukua mpaka kwa shehe mkuu chini wake wa Tanzania, bwana mmoja anaitwa Sheikh Isa. Tukamwambia bwana, ikiwa mtafanya, tunaambia tunatengeza juzuu ya amma, labda Machi huko Aprili tutamaliza. Ikiwa mtamaliza hiyo juzuu ya amma, basi tuambie na sisi tuchangie, mutie mara mbili ya Kizungu na ya Kiswahili. Sisi tunataka Kiswahili. Kwa hivyo wamechukua ya Kizungu wanaendelea nayo, lakini sasa wanasoma Qur'ani pale, wanasoma Kiindonesia pale, wamekubali wao. Sasa kuna kazi, tunaona kuna kazi bado, pana kazi Uganda pia tuna hakika, Kenya ndio kabisa. Sasa ndugu zangu, hiyo karatasi imeeleza tu kwamba kuna uhitaji wa kusukuma juzuu ziende mbele. Waweza kugharimu safari moja, waweza kugharimu mtu mmoja katika watu watatu, waweza kugharimia chochote kile, lakini utakuwa na wewe umesukuma Qur'ani, utakuwa katika lile fungu la sadaqatul jaria, umeingia wewe na wewe fungu lako litabaki, kwa sababu ikibaki hapa hatuna kazi nazo sisi. Kwanza hawa wanafunzi wetu hiyo juzuu tuliotengeza wameshapita hiyo, hata hawasomi tena. Ikhlasi wanajua, hatuna hawana kazi, hii kaida zote wanazijua. Sasa waliobakia ni wale kule. Kutokana na wakati namuomba mgeni wetu wa heshima Dr. atupe kalma kidogo, alafu atufungulie tumalize mkutano wetu. Salamu alaikum.
Jazakallah khair. Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah haqqa hamdihi wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mengi yamezungumzwa na tumepata kufahamu programu hii ya As-Sami'un na kazi inayofanyika ambayo ni kazi kubwa, na tumepata wazungumzaji tofauti tofauti. Kwa kweli imetuamsha. Hata mimi ni mmoja wa watu ambao kwamba nimepata maanake mwamko mpya katika kadhia nzima ya sign language. Na kwa kweli leo nimekuja kuona kuwa tuna majukumu makubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sisi kama tulabul ilm, wanafunzi wa elimu, mashekhe, kwa sababu imekuwa ni dharura sisi kuingia katika jambo hili, kwa sababu kama sisi tuko katika dawa tunawalingania watu, lakini kuna section ya watu ambao kwamba hatuwafikii, basi hili ni jukumu kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hata mimi pia nimeweka nia, lazima tujifundishe hii sign language ili tuweze kuwafikia watu tofauti tofauti, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amesisitiza kuhusu dignity na heshima, watu waishi katika hali ambayo kwamba ya kuridhisha na kufikiwa. Ya ayuha nnas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum. Katika aya ambayo kwamba nitakusudia mahalu shahid, waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Sote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni tuko sawa, na anayestahiki na ambaye kwamba anaheshimika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni atqakum, yule anayemcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah, walaqad karramna bani adam, kila binadamu amepewa karama na dignity. Kwa hivyo sisi tumewajibika tuwasaidie ambao kwamba wanaitwa dhawil ihtiyajati alkhassa, watu ambao kwa wenye mahitaji hasa. Tumewajibika sisi tusimame na wao, tuwasaidie kwa kila njia, kwa sababu tutakuwa ni masul mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nafikiri mengi yamezungumzwa na tutakomea hapa, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tuthibitishe katika jambo hili na walipe kila la khairi wale ambao kwamba Sheikh Ahmed na grupu yake na Ustadh Badi na wengine ambao kwamba katika shughuli hii, Mungu awajalie katika fi mizani hasanatihim, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala taqabbal kila kitu kilichofanyika hapa, awalipe wote ambao kwamba wametoa hatua zao kutoka pale walipotoka. Wajazakumullah khair wa akramakumullah.
Shukran Sheikh Dr. Sasa nafikiri tunakwenda kuzindua Qurani, tumalize hafla yetu hii, na nafikiri tutakuwa na wanafunzi watatu ambaye dokta atawapa juzuu ili wa nini? Karibu doktor. Fika mwisho.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Takbir, takbir, Allahu akbar, takbir, bado takbir. Mnachokiona hapo ni ugawaji na uzinduzi rasmi wa Qur'ani ya sign language. Qur'ani ya sign language kwa mara ya kwanza nchini Kenya kupitia Sheikh Ahmed Othman kumeweza kupatikana Qur'ani ya kupitia sign language, kusoma alif b t th na pia kusoma alif fata a b fata ba t fata ta, alf kasreteni in, alf dhummateni un, alf fatateni an, ani ini un, b fatateni ban, b kasreteni, b dhummateni bani bini, na vile vile shada be shada fataba ziko hapo zote katika sign language ya kuisoma Qur'ani. Allah amjaze khairi Sheikh Ahmed Othman kwa juhudi hii kuweza kugundua sign language ya kusoma Qur'ani. Takbir! Takbir! Leo ulimwengu utatambua kuwa katika nchi ya Kenya kupitia kituo hiki kilioko Serani hapa kimeweza kugundua rasmi namna ya kuisoma Qur'ani juzu amma mzima leo imegunduliwa hapa. Takbir!
Allahu akbar.
Inshallah Mwenyezi Mungu awajaze khair na awape taufiki ya neema. Naomba Sheikh Uthman labda kama tuweza kusomewa Suratul Fatiha tuweze kuona inshallah Suratul Fatiha au bismillah na aya tatu za mwanzo wa Suratul Fatiha tuweze kuona zasomwa vipi inshallah. Angalia wasichana mashallah wadogo wadogo wenzao wako katika hifdhi al-Qur'ani tahfidhi, wao na wao wanapitia katika kuisoma Qur'ani kwa sign language. Takbir. Naam.
Mashaallah. Anze tena.
Aanze tena. Haya, bismillah. Aanze mwanzo. Haya, angalieni bismillahi na Suratul Fatiha yasoma kwa sign language. Takbir. Haya, bismillah.
Bismillahir Rahmani Arrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Arrahmani Arrahim. Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Takbir. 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 Mashallah.
Allahu akbar. Takbir.
Alhamdulillah, tumefika mwisho wa hafla yetu, lakini kuna mambo kidogo yamenipita kidogo, wacha niangazie kidogo. Kuna watu walikuwa hawajafika hapa, wacha niwaambie katika yale mafanikio au katika yale mambo ambayo tunajaribu kuyafanya na tunataka sapoti, si kwa sababu ya pesa wala nini, kutokana na wale wenzetu wanayo data ya wanafunzi wao wote, wanajua walipo, wanamjua kuanzia mtu miaka 3 mpaka wanamjua ameshamaliza shule. Sisi tumekuja na mfumo kama huo ama bora zaidi. Tuna picha ya mwanafunzi, tumemfungulia faili. Huyu bahati nyingine yuko Kwale, tumemfuatia mpaka Kwale, tumempiga picha, tumemfungulia faili, tunajua yuko darasa la ngapi, mahitaji yake ni yapi. Mwaka jana hapa kuna bwana mmoja alikuja hapa, nafikiri kutoka Nairobi, akasema, unajua kuna lugha nyingine kidogo una kasirika kidogo. Nyinyi mnasema mna madefu mko wangapi? Kwa kweli kwa tujui tuko wangapi. Miaka mingapi mpaka miaka mingapi? Mimi nataka kutoa nguo za watoto. Hamjui? Huyo akapiga gari moto akaenda zake, na kweli kwa sawa sawa. Tunataka mwaka huu akija bana, sisi tuna watoto wa miaka 4 mpaka 15, tuna watoto 70, lakini hawako mahali pamoja. Ukitaka nguo 10 peleka Kinango ya kike, nguo 10 peleka wapi? Kama ni chakula fanya hivi, fanya hivi. Sisi sio hatubebi hivyo vitu. Tutamuonyesha mtu pahali gani namna ya kufanya. Mbali sisi tuna program nao ya kuwafuatilia hawa. Sisi mambo yetu si ya misaada, kuwafuatilia habari ya dini yao ya nini, ndio tumekuja na data kama hii. Jambo la mwisho, sisi kama Samiun ana nini? Mara jambo la mwisho ni kwamba Haya mambo yote tunafanya kwetu yamekuwa mepesi kwa sababu tumeshatembea hizo shule, tumeshafanya urafiki na walimu na headmaster na nini. Tukipata information zote tukitaka tunapata hizo information. Mtu ana shida, wala ana shida chungu zima, hata fee nyingine wanakosa, lakini kule wanasaidiwa na mashirika kama hayo. Kwa hivyo tunaomba ikiwa kuna mtu yuko interested kusaidia, hata si lazima kupitia Samiun, tutampatia data hizi. Tumefanya survey hiyo, nenda pali fulani, kuna watu fulani, wewe una kitu gani kutaka kusaidia? Ah bwana, mimi na hii mimi nina nguo za watoto wa miaka 3 tu, nenda pali fulani kapeleke. Oh bwana, mimi na magunia mawili ya mchele, usitupe sisi, nenda pali fulani. Hivi ndio tunavyotaka iende, kwa sababu pia si hatuna uwezo wa kufanya kazi hiyo. Inshallah haishi, lakini kwa hayo machache tuombe Mwenyezi Mungu taufik atujalie haya tuliyosikia na haya tunayafanya, Mwenyezi Mungu ayafikie na atupe kila la kheri. Waliojiudhi wakaja, Mwenyezi Mungu awalipe kwa hatua zao na watie katika hasanati yao, awajalie wawe ni wenye kuhamasika na kuhamasisha watu wengine kutizama hawa ndugu zetu ambao wametengwa ama wamesauliwa katika jamii. Dua Sheikh Zaki.
Mashekhe wangu hapa. Si mahali pangu, si mahali pangu, washekhe wangu wako.
Labda tulikuwa tunaona wakati, lakini hebu niwaite mara moja haraka haraka wale walimu waliofuzu kusomesha sign language waje hapa wapatiwe certificate zao, na daktari nakuomba ufanye kazi hiyo. Mimi siko wapi? Tuwasaidie. Musa Islam Nyamai Musa. Islam Nyamai huyu Islam Nyamai ni katika watu ambao tunawafanyia bidii sisi, tumewapeleka wakaenda kapimwa hapa hapa Ambalal. Kuna daktari Dr. Omar amempima akakuta huyu ana uwezo 75 ya kusikia, lakini hana kile kifaa. Tumeshampima, ana certificate hapa, na yeye huyu amesoma shule wanaosikia, anasikia lakini kuzungumza hawezi, lakini amesoma mpaka diploma engineering yule, lakini hajui kusema. Lakini saa hizi amekuwa mwalimu mzuri wa sign language wa Qurani. Tumeanza naye akiwa mdogo mpaka sasa. Musa naye huyu tumekuwa naye kwa muda mrefu hapa, ana bidii sana mpaka ameweza kuwa na yeye ni mwalimu, anaweza kusomesha Qurani. Sisi tunashughulika na Qurani tu. Haya, shukran Musa, fanya bidii. Nani? Jannat huyu ni mwanafunzi wetu, akija hapa ameanza akiwa standard 3. Amekuwa hapa, tumekuwa naye mpaka amemaliza form 4, amekwenda National Youth amemaliza, lakini huku akija madrasa mpaka sasa ana uwezo wa kusomesha madrasa na kusomesha Qurani.
Mashaallah, tabaraka. Takbir.
Warda ni mtu ambaye huyu alikuwa ni wanasemaje wa Material University, sio? Huyu amefanya vizuri sana nini darasa la zuia kwanza. Amefanya vizuri sana darasa la 8. Lakini kwa bahati mbaya hii pia nawaambia ni challenge. Mombasa hakuna second school. Hakuna second school. Kwa hivyo babake alikuwa ampeleke Nyeri, nani atakubali? Wewe utampeleka mtoto wako Nyeri wa kike? Akaona akaa hapa hapa.
Lakini amekuja madrasa mpaka kuwa mwalimu wa Qurani. Alafu huyu katika sisi kuandika Qurani amesaidia. Hawa walimu wote wamesaidia sana kutia zile alama. Hatukufanya kazi peke yetu. Unachukua aya moja anakwenda anatia sign, huyu mwenzie anaipitia, anaipitia, anaipitia. Hawa ndio wamechangia kufanya Qurani. Kwa hivyo Warda anakaa hapa saa zote, yuko hapa, anakuja kushirikiana na sisi. Ni mwalimu kabisa. Nani? Nadhifa huyu ni msichana anakaa Mariakani. Nadhifa nani?
Nadhifa Omar.
Nadhifa Omar. Yeye ana biashara yake Mariakani, amesoma madrasa hapa, lakini anakuja kutoka Mariakani mpaka hapa. Anakuja kutoka Mariakani, anakuja hapa, anasoma Qurani mpaka amekuwa mwalimu sasa. Nadhifa. Lakini niwaambie kitu kimoja, hawa tunawapatia certificate wote hawana uwezo wa kwenda mbali. Kuna mtu amekuja anatuambia tunataka mwalimu Garissa. Nadhifa hawezi kwenda Garissa, Warda hawezi kwenda Garissa. Kwa hivyo tunataka wanaume sana ndio tuwafundishe hiyo wapate kwenda sehemu nyingine.
Siti Khamis.
Siti Khamisi. Siti Khamisi huyu ni binti ambaye hata bidii yake sijui nisemeje. Kwanza huyu ndo amemanuva mpaka tukaingia Kwale Center. Huyu akaja akafundisha hapa wanafunzi kutengeza beats zile. Alafu huyu Siti sasa ni mwalimu, tena si mwalimu wa Kwale, ni mwalimu wa Kinango. Tulikwenda Kinango, hiyo room anayekaa na hiyo room anayeswali ni amepawa na shule pamoja tu. Sasa anaswalisha. Nimemwambia msiniulize mwanamke anaswalisha vipi, hiyo mtamjaza wenyewe. Lakini Siti anaswalisha, Siti anasomesha Kinango, ana uwezo huo. Zulfa. Zulfa pia yuko Kwale Center. Huyu tulimuomba kwa yule director sababu tulimuona fahamu yake nzuri, tukamchukua Zulfa, tukamchukua na Siti, tukawaleta hapa madrasa, tukawafundisha Qurani. Sasa hawa ni walimu. Huyu yuko Zulfa anafundisha Kwale, anaswalisha Kwale Center, na yule Siti. Haya, sasa haraka haraka tunawapa wasichana wetu mpate kuwaona, tunawapa certificate ya kupaka hina.
Allahu Akbar. Takbir.
Ya kupaka hina. Mwalimu wao ni huyu mfupi hapa, mnamdharau lakini mfupi. Ndio mwalimu wao huyu. Mwalimu huyu anakaa Mariakani. Huja ana certificate mbili hapa, moja ya ualimu, moja ya kupaka hina. Kwa hivyo inshallah mkipata kazi Jannati iko hapa, mwiteni, atawasaidia, atapaka hina. Na msiogope, mwalimu wake pia atakuwa yuko hapo karibu. Huyu anaitwa Maharusi Mengi, anakwenda kupaka hina.
Mariam Juma.
Mariam Juma, mama Mariam Juma huyu.
Mariam Juma mwana.
Ha?
Mariam Juma Mwasamani.
Mariam Juma Mwasahani.
Mwasamani.
Ha? Mwasahani. Mwasahani.
Wanaitwa kwa ishara, ukumbushe.
Mariam Juma Mwasahani huyu pia anatoka huko Likoni, anakuja hapa anajifundisha hina. Kitu cha ajabu, wengine hata hawana mambo interest ya Qur'ani walikuwa hawana, lakini alipoanza kuchora chora, tunaambia basi kabla ya hapo tuna program ya Qur'ani kidogo, basi kidogo kidogo alhamdulillah wameshajua.
Khadija Idi.
Khadija Idi.
Anakuambia kumbusha kuhusu swala kama kiberenge, watu ambao hawasikii na hawazungumzi.
Haya. Khadija Idi huyu story yake ndefu, lakini tutawacha. Yeye pia ni katika wale ambao walisilimu kwa muda mfupi, ameshajua dini, anafanya dini. Hapa tuna kikundi chetu cha dawa. Hapa tumetengeza kundi cha dawa. Huyu ni mmoja wapo katika kundi cha dawa kwenda kuambia wenzake. Nani huyo?
Fatuma Omar.
Fatuma Omar. Fatuma Omar pia huyu ni mwanafunzi wetu.
Pia ni wako katika hina.
Siti Abdalla.
Siti Abdalla, Mama Siti Abdalla huyo. Siti Abdalla naye anatoka mbali huko Ng'ombeni sijui, anakuja kwa hina hapa anajifundisha na yuko sawa hata Qurani.
Mariam Jumangala.
Mariam Jumangala, huyu mama nafikiri mwamjua watu wengi. Huyu Mariam tuweza kusema ana mjukuu. Ana mjukuu na anakuja kusoma na ameanza kitambo. Mariam anafanya kazi ya hawking. Mariam anakaa karibu na Blue Room, ukienda mbele kidogo kuna kibanda pale, anauzauza njugu nini, anashona shona. Mariam Juma ndivyo anavyojikimu maisha yake, lakini jumla hivyo anafunga, anakuja madrasa saa 8, ameshapata ujuzi wa hina na ni mtu mzima. Kwa hivyo tunampongeza Mariam kwa bidii yako.
Rahma Saleh. Rahma Saleh.
Rahma Saleh. Rahma Saleh. Rahma Saleh pia ni mwanafunzi wetu, japokuwa muona mdogo lakini iko ngangari. Shukran.
Rashida Akinyi.
Rashida Akinyi, mwanzilishi huyu aliyezungumza mwanzo hapa, ameona na yeye aamue kujifundisha kuchora hina, anafunga. Rashida Akinyi yuko hapa mbele NSF. Ukiingia mlango wa mkuu wa NSF pale ndani, kibanda kilichoko hapa ni Rashida Akinyi ndio yuko pale kwa miaka mingi. Ana mjukuu Rashida Akinyi, lakini anakuja kusoma Qurani mpaka sasa ameweza kuhina na ujuzi mwingine. Kwa hivyo tunampongeza, na kwa kuwa pia ni mwanzilishi wa madrasa, hongera.
Amina Ali.
Amina Ali. Amina Ali pia ni mke wa mtu, anamwomba mume ruhusa, anakuja katika hina, anakuja madrasa. Wote hawa Mwenyezi Mungu atawabariki. Nyama iko wapi ombe dua? Nyama iko wapi ombe dua? Basi nikaweka hapo. Huyu ndio shekhe wetu. Huyu ndio shekhe wetu, mara nyingi anatufungulia kikao na kutufungia kikao kwa dua na Qurani. Huyu ndio amefungua kikao kwa Qurani na sasa anatufungia kikao kwa kusoma dua. Tuinue mkono inshallah. Salamu alaikum. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lana walwalidina walmu'minina yawma yaqumul hisab. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam wa jazakumullahu khair. Itakuwa ni mwizi wa fadhila ikiwa nitasahau kutaja media ambayo iko nyuma yetu. Mara nyingi tukimuita, kabla hatujatoa Qurani tulikuja, akaja aka highlight ile Qurani, akatangaza, hata klipu zikaenda mpaka Horizon Nairobi, wanatoa kesho asubuhi, lakini aliyefanya kazi yote ni Abu Shuraim. Kwa hivyo tunamwomba Mwenyezi Mungu amlipe kwa kufuatia mambo ya dini, haswa sisi kuanzia zamani hapa tulikuwa tumejificha sana sisi.
Abu Shuraim akaja akagundua tuko hapa, mbona mmenyamaza hivi? Basi akaanza kutufuatia, akaanza kurusharusha clip, watu wakaanza kutujua. Kwa hivyo sisi tunamshukuru yeye na media zingine ambazo wamekuja, wametusaidia sana kutuinua. Bila hivyo ingekuwa sisi hatujulikani, kwa vile tumekaa miaka mingi hapa halikuwa hatujulikani. Na sasa tumwomba Mwenyezi Mungu, na yeye amekuja hapa asikie vizuri, Mwenyezi Mungu ampe afya, amjalie afungukiwe na dawa hii, kwa sababu dawa hii haifanywi na mtu mmoja. Siku hizi kama mnavyojua, vyombo vya habari vinachukua sehemu muhimu sana katika kutangaza na kuendeza dini mbele. Insha Allah tumuombe Mwenyezi Mungu ampe shifaa, amjalie aendelee na kazi hii bora, awajalie waangazie mambo ya Kiislamu, na sisi tunampa mkono wa shukrani, hatuna la kumlipa isipokuwa ni kumwombea dua. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Ahsantum, jazakallahu khair.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.